Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Nixon Charo, niko hapa sehemu za Sharks. Hapa ni Sheli. Sasa wewe ambao unaniangalia kwa runinga mahali hapa, nataka nichukue fursa hii nikukaribisha katika kanisani hapa. Hapa Mungu anatubariki, hapa Mungu anatutendea mema. Hautaweza kuingia mahali hapo ukiwa mgonjwa na utoke bado ukiwa mgonjwa. Kile ambacho nataka nikuhakikishie ni kwamba utakapoingia mahali hapo ni mgonjwa ama umebeba matatizo ya kila aina, uingiapo hapo hautatoka jinsi ulivyo. Mungu atakufungua, Mungu atakuponya na mizigo yote utaiacha hapa. Kwa hivyo nataka niseme nini? Karibu sana mahali hapa. Hapa Mungu yupo, Mungu anapatikana mahali hapa. Haleluya.
Amen.
So nataka niingie moja kwa moja katika neno la Bwana. Kichwa cha ujumbe inasema tumaini. Tumaini ni jina la mtu aliopewa tumaini, ni kwa ajili ya kuwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu huyu atoe tumaini alipewa majina haya na baba yake, akiambiwa kwamba ataitwa Tumaini, maana walitumaini ya kwamba atakuwa tumaini na atakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana walitumaini. Haleluya.
Amen.
So Ayubu akasema liko tumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Haya ni maneno ambayo Ayubu aliyaongea. Na aliongea tu na kila mtu akaelewa. Na imekuwa ni kumbukumbu mpaka siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So msomaji utasoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7.
Ayubu 14 mstari wa 7, tutasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ikikatwa utachibuka tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema liko kwa maana lipo tumaini kwa mti kama ukikatwa utachipuka tena. Maliza hapo mbele.
Wala machipukizi yake hayatakoma.
Nayo machipukizi yake mapya hayatakoma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Liko tumaini. So nataka niangazie neno tumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumaini ni nini maana yake hasa? Angazio ya kwamba tumaini ni tamaa au matarajio ya kupata kitu au kufanikiwa au fikra ya uwezekano wa kupata kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mtumishi wa Mungu huyu Ayubu alivyosema ya kwamba liko tumaini, kwamba alikuwa anajua ya kwamba itafika mahali mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo jinsi alivyokuwa mabaya na ya dhiki katika maisha ya Ayubu, yeye alikuwa na tumaini katika maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tumaini hili aliliweka kwa Mungu. Tumaini hili hajalitoa ama kuliweka mahali kwingine, bali aliweka kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ndio akasema ya kwamba liko tumaini ya mti uliokatwa na ukaweza kuchipuka tena, nayo machipukizi yake huwa makuu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha ya Ayubu ukiangalia hivi ilikuwa ni maisha ya dhiki. Ayubu alikuwa anapitia ama alipitia maisha ya dhiki. Lakini unakuta mzee huyu hakufika mahali pa kukata tamaa. Hakuchoka. Katika maisha yale ambayo alikuwa anapitia yalikuwa ni magumu kiasi ya kuwa yeye akiangalia hivi ni kana kwamba inafika mahali hawezi kuishi, lakini aliendelea kuweka tumaini kwa aliye juu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliendelea kuliweka tumaini kwa Mungu wake.
Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, ninataka nikupatie changamoto mahali na nikuulize ni kitu gani ambacho huenda unapitia sasa hivi. Inawezekana kuwa maisha yako ni ya dhiki, inawezekana maisha yako ni ya kung'ang'ana, inafika mahali unalegea mahali. Ninakuuliza ni mambo gani ambayo ungepitia ama ungekuwa unapitia ama unayopitia sahihi? Je, ni ya kuvunja moyo? Na ni uamuzi gani ambao sahihi unaenda kuchukua ni kwa ajili ya hali hiyo? Katika hayo maisha unayopitia, Yesu amenipea jibu lako ama amenipa jibu lako, ni kuambia kwamba usikate tamaa, endelea kumtumainia Mungu. Licha majaribu yamekuwa mengi, licha tufani zinavyovuma, ninataka nikuambie ya kwamba tulia na Bwana Yesu, endelea kuweka tumaini kwa aliye juu. Bwana aliye juu peke yake ndiye msaada atakaye kusaidia wewe katika maisha yako na katika hali ile ambayo unapitia. Nimekuja nikutie moyo katika hali hiyo ya kwamba usikate tamaa katika hali hiyo. Ninajua hali hiyo ni ngumu, lakini acha nikuambie, yupo Mungu msaada wako, atakayekuwa msaada, atakayekupigania, atakayekutetea, atakayekutoanisha katika hali hiyo, katika njia ya tumaini na uvumilivu. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Ayubu alikuwa akipitia. Mtumishi wa Mungu, nataka nikuambie, unayopitia sasa hivi inakuwa ni changamoto kubwa, na hata kuna watu ambao wamejua kabisa yale unapitia. Wamefika mahali wakakwambia chukua hatua uende mahali fulani, hapo ndipo utapata msaada. Upo mahali hapa. Ninataka nikuambia kwamba usisikize hizo sauti zao. Bwana, ni sauti za kupeleka kwa wewe kwa waganga, ni sauti za kuwa umuache Kristo, lakini nataka nikuambia kwamba usisikize sauti zao. Sikia kile ambacho Mungu anaongea juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Bwana anasema kwamba usikate hii tamaa, maana liko tumaini jipya ambalo Bwana ataashiria kwa wakati wake anapendezwa nao. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inafika mahali fikra za watu zinasema hivi, hali hiyo itakushinda. Wanasema hali hiyo eti itakushinda. Wamesimama kando akikuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Itajulikanaje kwamba uko na Mungu anayekusaidia? Itajulikanaje kwamba Mungu anatenda kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Ayubu akasema liko tumaini, maana alimtumainia Mungu. Nataka nikuambia kwamba endo katumie neno hili la kwamba ipo tumaini ama liko tumaini ya moto uliokatwa. Ayubu alikuwa kana kwamba amekatwa, lakini kwa sababu ya kumtumainia Mungu kuna nguvu mpya zilishuka tena kwake. Pigie Bwana makofi mazuri, kwa sababu Ayubu kitu ya kwanza alijifahamu ya kwamba hako peke yake na alisimama katika ahadi za aliye juu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Acha nikuambie ya kwamba Mungu alisema ya kwamba hatawahi kukuacha as long as unaendelea kumtumainia. Nisomee katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 5b. Waebrania iko mbele ya Filemoni. Waebrania 13b inasema hivi, acha nisome. Kwa sababu Mungu amesema kamwe sitakuacha wala sitakupungukia. Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana alisema na akamwambia watumishi wake kwamba sitawahi kukuacha wala kukupungukia. Kwa hivyo Bwana ako hawatakuacha wala hatakupungukia katika hiyo hali ambayo unapitia sasa hivi. Yesu ako pamoja na wewe. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja mahali upo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie siri moja.
Wakati ukisha kuwa umeokoka na umekiri na kutembea katika njia ya haki katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo kama haya utayaona, lakini acha nikuambie, hiyo connection ambayo utakuwa umefanya, Mungu huwa ako pamoja na wewe kwa kila mahali na kila hali ambayo utapitia. Mungu huwa ako pamoja na wewe. Sema amen. Na hata hiyo hali ambayo unapitia, ndugu yangu mpendwa, unaangalia pale kwa runinga, Mungu ako pamoja na wewe licha hiyo hali ni kali na vuma. Mungu ako pamoja na wewe, na nataka nikuhakikishia kwamba katika jinsi unavyoendelea, muamini Mungu, mtumainie Mungu, na utauona ushindi wa Mungu mbele yako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Joshua, nisomee Joshua kwa haraka sana, mlango wa kwanza mstari wa 5. Joshua anasema nini? Ni kwa ajili ya maisha yake na wokovu wake.
5.
Joshua mlango wa kwanza mstari wa 5.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kunao waliotutangulia kama vile Ayubu, kunao waliotangulia watumishi wa Mungu, hata wale watumishi wa Mungu ambao tuko nao sasa hivi, tunao waliotangulia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha ya dhiki walipitia na mpaka saa hii bado wanapitia. Lakini kuna ahadi ambayo inafika mahali mimi inanitia moyo. Kwa hivyo nataka hali hii kutie moyo ya kwamba Mungu hatawahi kukupungukia na wala hata kuacha katika hiyo hali ambayo unapitia. Inafika mahali utatoanishwa mahali pale. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Wale wanaomwamini Bwana Yesu na wale walioamini jina la Bwana wapige makofi vizuri. Haleluya. Bwana akasema kwa uzuri Joshua, akamwambia Joshua kwa uzuri kabisa, sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa hivyo Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Haijalishi ni mambo gani ambayo unapitia. Wengine wanasema ya kwamba afadhali nikufe nikaje kuwa na mababa zetu, sijafaulu nikiwa mdogo mpaka saa hii itakuwaje? Acha nikuambia kwamba kuwa na tumaini. Mungu hajakuacha, ako pamoja na wewe na wala hatakuacha. Endelea kutia bidii na Mungu ataonekana katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema sitakuacha. Nataka nikwambie nini? Katika hali hiyo ngumu unayopitia, mtumishi wa Mungu, hakuna vile Mungu atakuacha, atakuwa pamoja na wewe mpaka utimilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana, hayo maono ambayo ameweka ndani yako ni lazima yakaweze kutenda kazi, na katika hali hiyo unayopitia ni lazima yakaweze kuwa shuhuda kwa mtu mwingine. Si eti hali hiyo imekuja kuangamize. Hapana, haijakuja hali hiyo kuangamize, bali hali hiyo imekuja ili kwamba utukufu wa Bwana uzidi kuonekana ndani yako. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kama unamwamini ama unaishi maisha yaliyojawa na dhiki, ninajua inafika mahali inakuwa ni silaha ya shetani kukupiga wewe ili kwamba ujitoanishe katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mambo kama haya yanaweza kutendeka na ukosa kwa nini mimi nimeokoka, niko katika nyumba ya Bwana, haya mambo yanapitia, ni nini haya ninayopitia? Ikawa ni kitu ambacho inakukula kwa moyo mpaka inakuwa ni silaha ya kufika mahali umwache Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni silaha shetani ambayo anaweza kutumia ili kuitumia akutuanishe katika imani. Lakini nataka nikuambia kwamba liko tumaini. Endelea kumtumainia Mungu, usitoke katika uso wa Bwana na wala usikate tamaa. Endelea kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ushindi wako na ushindi wa Bwana utaweza kuonekana na utathibitika katika maisha yako.
Amen.